Enda haraka. Bwana sifiwe.
Amen.
Nimesema jambo la pili, asubuhi na mapema unapaswa kumsifu Mungu, na hata jioni unaweza kumsifu Mungu maana amekulinda mchana wote. Hiyo bado nimeongeza kwa ile jambo la pili, asubuhi na mapema na hata jioni unamsifu Mungu kwa sababu amekulinda, amekuongoza. Unapoamka hakikisha ya kwamba umwambie Mungu asante. Mungu kwa yale umefanya na yale umetenda, najua kama mwanadamu singeweza. Na hata nilipolala sikujua ni nini kinaendelea katika maisha yangu siku huo, lakini Mungu kwa sababu umenisaidia nimeamka, wewe ni Ebeneza, Mungu mwenye nguvu ambaye umenitunza mimi. Bwana sifiwe.
Amen.
Jambo la tatu, sifu Mungu wakati mambo yanaenda vizuri au vibaya. Amen.
Amen.
Unaweza kumsifu Mungu wakati mambo yanaenda vizuri na wakati pia mambo yameharibika yanaenda vibaya, bado wewe baki ukimsifu Mungu, maana Mungu hajabadilika. Hiyo ni hali ambayo unapitia ndani, ni mapito, lakini Mungu bado anafuatilia nyayo zako, bado anafuatilia maisha yako na lazima atakusaidia tu. Amen. So wakati mambo inaenda vibaya, sifu Mungu. Wacha tusome kitabu cha Habakuki. Habakuki, tusome Habakuki 3:17 hadi 18. Tusikie inatuambia namna gani. Nani amefika hapo? Habakuki 3 17 mpaka 18. Biblia inasema hivi: maana mtini hautachanua. Nirudie, maana mtini hautachanua maua, wala misabibu hamutakuwa na matunda. Taabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. 18. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni wakati mambo yameharibika. Inasemekana kwamba matunda au miti itakosa kuweka hata maua, na kama itakosa kuweka maua, usitarajie kutoa matunda juu yake. So miti yote ya matunda kwa shamba lako linaweza kukosa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kenye unaangalia kwa shamba kimekauka, kimekaa tu, hakikui na hakiweki. Kwa zizi la ng'ombe wako unaangalia hakuna, pengine ulikuwa nazo zimekufa ama zimeibwa, zimeondolewa. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani chochote ambacho ulikuwa unakimiliki labda au ambacho umetarajia ukifanya kimekataa kufanyika kama vile ulikuwa unatarajia kifanyike. Wow, mstari wa 18 inasema nitamfurahia Bwana Mungu wa wokovu wangu. Licha mambo yameenda vibaya, lakini bado huyo Mungu amenitunza, niko mzima, atanirejeshea vitu vyangu. Lazima nimsifu, maana atakuja kuonekana. Hapa ni wakati mambo imeenda vibaya tunazungumzia, unafaa kumsifu Mungu. Si tu wakati unaweza kuamka mambo yote iko sawa, unakula vizuri, watoto wamekunywa chai wako sawa, wamekula wako sawa, ndio unasikia sasa msifu Mungu. No, hata wakati imeenda vibaya, hapo pia unakuja unaambia Mungu asante. Hata kama hali imeharibika, si vile nilikuwa nataka sasa, si vile nilikuwa natazamia, lakini Mungu asante kwa sababu niko mzima, ninajua kesho utanirejeshea furaha yangu tena.